Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza sisi ni wanabunge la wananchi Mumias, na sisi tumesema ya kwamba hatutatishwa na mtu yeyote, na vile vile tunataka tukashifu kitendo ambacho wanabunge la wananchi Mumias ama Kenya mzima vile wanaendelea kuteswa na wanasiasa. Wewe mwanasiasa unafanya makosa upande wako, kisha baadaye unakuja kuanza kuhangaisha watu wa bunge la mwananchi. Mimi nataka nikashifu kitendo hicho, na sisi kama wabunge members wa bunge la mwananchi tunasema ya kwamba hatungependa kuona wenzetu wakinyanyaswa, hatungependa kuona wenzetu wakiteswa. Ile vituko zenye zinafanyika hapa, sisi hatutaki kuona wabunge wanahangaishwa, kuona vijana wetu wanahangaishwa, kuona watu wenye wanatetea maslahi ya mwananchi wanahangaishwa. Tunakashifu ile kitendo imefanyika kule Kisumu. Mheshimiwa Waziri Opiyo Wandayi, kama unajua wewe unataka kufanya kazi na serikali ya William Ruto, nenda ufanye kazi ya William Ruto, wachana na maneno ya siasa. Na katiba ya Kenya inasema so long as umechaguliwa kuwa waziri, wewe ni executive, haufai kuingilia politics. Tunashindwa kuona wewe kila mara unaenda huku Nyanza, unaamrisha watu wa Nyanza cha kufanya. Nataka nikwambie wewe Opiyo Wandayi na wewe Raymond Omollo, sisi tunajua chenye mnafikiria na tunawaona kwa umbali sana, lakini tunataka pia mjiangalie na muangalie rafiki yenu ama ndugu yenu Raphael Tuju. Yeye alipigania hiyo serikali, leo hiyo serikali ndio inamhangaisha. Hata nyinyi mjue pia kuna serikali inakuja kuhangaisha kesho. Jambo lingine, nataka niongeleshe Mheshimiwa Governor Barasa hapa Kakamega. Nataka utume mtu wako wa environment akuje hapa Kakamega, akuje hapa Mumias pale biashara. Kuna mtoni pale watu wetu wanatumianga pale kuoga. Saa hii mtu mmoja wa serikali yako, ama kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali yako, ameenda amefungua sewage ya boma yake imeangalia kwa hiyo maji. Hebu niambie wale watu wa hiyo area watatumia maji gani? Kwa sababu yeye aliweka maji mazuri kwake na akafunga ukuta, hakuna mtu anaweza ingia huko. Tunataka kama mtuambie kama county government, nyinyi ndio mnadili na mambo ya environment, kama hiyo mto iko sawa ama haiko sawa. Na sisi tunasema kwa pamoja kama vijana, sisi kama hiyo kitu haitafanyika, tunaenda kuangalia watu wa huko na to hold demonstration ya kuclaim kwamba mito zetu zitunzwe, mazingira yetu lazima yatunzwe. Environment ya biashara ni mbaya kwa sababu ya maneno ya huyu jamaa anaitwa Lila. Kuku zake zimefanya ile area inanuka vibaya
kabisa.
Mpaka hata majirani wameogopa kukaa hapo. Sasa hebu niambie, mtoto mdogo anazaliwa anaona uchafu tu inanuka kwa area, atafeel aje? Mimi nataka nikuulize Mheshimiwa Governor, wewe ni mzuri, lakini kama hawa ndio type ya watu wenye unafanya nao kazi, basi kuna shida kubwa hapa Mumias ama hapa Kakamega. Kama ni vizuri wewe kama gavana ungefanya reshuffling, futa hawa watu wote, peleka nyumbani, tafuta watu wengine wapya wakuja wafanye kazi. Nikimaliza, sisi jamii ya Waluhya ni sisi jamii, ni jamii kubwa sana katika taifa letu la Kenya, lakini ile madharau nimeanza kuona hapa ikifanyika hapa ni madharau ambayo sisi kama Wakenya hatuendi kukubali. Hakuna siku tumeona juzi wakati vitu zimekuja zikafanyika kidogo, Cleophas mkamtoa kwa SG wa UDA, kidogo kidogo mkakuja mkatoa Khalwale chief whip, kidogo kidogo ODM nao pia wakafuata mtindo wenu wakatoa Osotsi deputy party leader. Nataka mtuambie sisi kama jamii ya Waluhya ama jamii ya Mulembe mnatuweka wapi? Mheshimiwa Rais, wewe Oburu, nataka mkae chini nyinyi party leaders wawili. Kama Mluhya haendi kuwa kwa nafasi yenu, basi hata sisi Waluhya tunasema tutasikia ground, kwa sababu tunataka tuone wenzetu. Pia sisi tutafurahia tukiona watoto wetu wakiwa katika